Ulifiche, ulihifadhi na kulidhihirisha kwa watu ambao hawapasi kulijua. Hata ikibidi kwamba jambo lile unataka ulitoe, mpe mtu ambaye anapaswa kulijua. Pengine ana maradhi, maradhi ambayo inabidi lazima yeye mwenyewe hapasi kuambiwa kutokana na hali yake, lakini inabidi watu wengine wajue. Sio tena unatoka unakwenda kumwambia kila mtu. Mwambie mtu ambaye anapaswa kuyajua, na huyo naye atamwambia anayepaswa kuyajua kwa wenye ulazima. Hiyo ndiyo kuficha. Je, kuficha pengine kuna mambo gani mengine? Kwa hivyo asrari za ofisini bado zinabaki kuwa ni siri. Kuna mtu ana siri zake, kaja akakwambia, kakuamini. Ikiwa hakuwekea muda, basi utakwenda siri hizo mpaka muda huo, lakini kama hajakuwekea muda zitabakia kwamba hizo ni siri mpaka atakapokuja kukwambia mwenyewe. Lakini kuja ukazidhihirisha, kuja ukazifanya, basi hiyo ujue kwamba wewe utakuwa umefanya nini? Umetoa siri ambayo hukupaswa kuitoa. Nini aina ya kuficha? Tumeelezana maana ya kuficha kwamba ni kuhifadhi siri na kutoyadhihirisha mambo ambayo watu wengine hawapaswi kuyajua. Kwa hivyo inaweza ikawa ni siri, lakini inaweza ikawa mambo mengine tu yapo yanajulikana, lakini watu wengine kwa wakati ule hawapaswi kuyajua. Kwa hivyo ikiwa watu wengine hawapaswi kuyajua, japo kuwa baadaye watakuja kuyajua, lakini madhali kwa muda ule hujawa tayari watu wayajue, mambo yale yatabidi yahifadhiwe. Mambo yale itabidi yahifadhiwe. Kuna siri ngapi, aina ngapi za kusiri au za kuficha? Kwanza kabisa kama tulivyoeleza, ambayo hili ndiyo lililoenea zaidi, ni kuficha siri. Sawa kama siri hiyo ni yake au ya wengine. Kuna mtu siri inamhusu yeye mwenyewe. Siri hata kama ni yako inabidi uifiche, usimwambie mtu ukaja ikatoka. Jambo lako ambalo unaona hili ni siri yangu na libakie kwamba ni siri yangu, basi libakishe kwamba ni siri yako na lifiche.